Ya ujumbe moja nzuri sana kwa njia ya drama ambapo wananchi wameweza kuelezwa jinsi ya kutunza mazingira na sio tu kukata miti, msikilizaji wangu. So ndio manake siku ya leo, msikilizaji, tuko ndani ya studio na afisa kutoka KWS, ama ukipenda shirika la kuhifadhi wanyamapori katika kaunti ya Kajiado, ambapo tunaenda kumpatia nafasi aweze kujitambulisha. Kiongozi, karibu tena sana.
Asante sana Bwana Victor.
Aha, shukran. Labda tuanze tu kwa majina ndio msikilizaji aweze kujua nani ako studioni.
Ya, kwa majina naitwa Vitalis Ochola. Mimi ndio officer kutoka kwa KWS in charge ya Kajiado County.
Okay.
Yes.
Finally, finally, karibu studio kiongozi.
Asante sana Bwana Victor.
Najua kazi yako ina shughuli mingi tena sana.
Zaidi.
Unahitajika hapa, unahitajika kule Kajiado West, Kajiado South, lakini tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuweza kufika hapa.
Mimi nasi nashukuru kwa mwaliko wako, na hiyo ndio sababu nilijaribu, ni lazima nifike.
Asante. Labda tu eleze mwananchi wa kawaida shughuli yako ya kila siku iko namna gani wakati unapoingia ofisini, kabla tuanze.
Wakati nilipoingia ofisi, kitu la kwanza ama jambo la kwanza ni lazima uhakikishe ya kwamba unajua taratibu ya kazi yako na kazi ambapo unatakana ufanye kwa siku. So siku una mpangilio ya kazi inategemea.
Okay.
Inategemea maripoti zile zimepokea kutoka kwa county, ni ripoti ya aina gani. Alafu pia unapeana kipaumbele ile unaona ni muhimu, ni lazima ifanyike mbele ya ingine.
Naam. Naam.
Yes.
Shukran tena sana. Sasa tuanze rasmi. Najua unajua katika kaunti ya Kajiado ni kaunti iliyozingirwa na hifadhi ya wanyamapori kukiwemo Amboseli na pia mbuga ya Nairobi.
Yes.
Bwana Ochola, je, ni mikakati ipi ambayo imewekwa ili kuwakinga wakazi kutokana na migogoro baina yao na wanyamapori?
Mikakati ile tumeweka kama shirika ya watu wa wanyama wa pori, tuko na ma stations kadhaa katika Kajiado County.
Okay.
Kajiado County vile unavyojua ni ya kwamba ni county kubwa sana, na tuko na baadhi ya watu wa KWS katika sehemu za Mashuru, Amboseli, kwa vile ni National Park hiyo unajua tuko pale and we are well, well established.
Naam. Naam. Okay.
Ukienda upande ya Loitoktok tuko na team pale, Rombo tuko na team, Njukini pia kuna baadhi ya watu wetu.
Okay. Okay.
Hiyo sasa ni mpaka yetu na Tsavo. Pia ukienda pande ya Ngurumani, Ngurumani pia tuko na team.
Naam.
Mosiro we have a team there.
Naam. Okay.
Ngong vile vile kuna station ambayo iko na watu wa KWS.
Okay.
Sasa katika hizo station zote nimekuhesabia, Kajiado ndio headquarter yao. Ndio Bwana Victor.
Mahali tuko sasa.
Mahali tuko sasa.
Okay.
Yes.
Najua umekuwa ukipata habari ama kesi tofauti tofauti ya baina ya wanyamapori na binadamu, mambo kama hayo. So ni mikakati zipi ama ni measures gani ambayo umeweza kuweka ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linapotokea hivi ndivyo tutaweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamishwa kwa njia rahisi?
Jambo ikitokea ile inahusiana na wanyama wa pori, jambo la kwanza lazima uhakikishe ya kwamba safety ya binadamu pamoja na mali yao imelindwa vilivyo, na hiyo ndio kazi yetu ile tunafanya.
Naam.
So inapotokea, jambo la kwanza ni lazima nitume officer wa kwangu waende mpaka mahali incident imefanyika ama mahali jambo kama hilo imefanyika, wajue ni nini imetendeka.
Okay.
Alafu kutoka hapo watajua, kwa sababu ni wale wamepitia training na wanaelewa ni nini natakana wafanye jambo ilipotokea.
Naam. Naam.
Yes.
Tuseme kwamba katika kazi yako ya kila siku ni wapi haswa unaona hii shida ya baina ya binadamu na wanyamapori iko sana sana, inafanyika sana, yaani kesi ziko huko sana? Ni eneo bunge gani? Is it Kajiado Central, Kajiado West, nani, kwa nini?
Na siwezi sema ni mahali Mahali in particular.
Okay.
But vile ningesema ni ya kwamba Kajiado County, the entire Kajiado County, wako na hiyo changamoto. Na sana sana Kajiado East, West na Kajiado Central, hizo changamoto ziko.
Naam.
Na changamoto ziko kwa sababu ya kwa vile binadamu na wanyama tangu jadi Kajiado County hao wanyama walikuweko. Na ni lazima baadhi ya jamii wale wanakumbana na hizi janga sana sana, naam, ni upande ya Mtoroki, upande ya Meto, okay, upande ya Oltepesi, upande ya Kilonito na upande ya Bisil, Mile 9 na Mile 46. Pia nikiendelea zaidi, naam, upande ya Mashuru na upande ya Isara.
Okay.
Hizo ndio sehemu ambazo ziko na shida sana sana baadhi ya binadamu na wanyama.
Bwana Ochola, nashukuru sana kwa kuweza kutueleza. Kwa maoni yako, wakati uko kazini, wakati umepopigiwa simu pale hivyo, ni nini haswa kinasababisha taharuki? Ni binadamu wamejenga kwenye barabara za wanyama, ama ni wanyama ndio labda wanaingia kuvamia mifugo kwa boma? Haswa ukifuatilia, taharuki iko wapi?
Taharuki sana sana huwa inatokea kwa sababu, na nafikiri unaelewa vizuri, Kajiado County hakuna mahali popote kuna mto. So zile maji ziko ni za watu binafsi. Ni maboreholes zile zimechimbwa na watu binafsi ama kwa group. Jamii wameweza kuchimba maji zao kupatia mali yao ng'ombe, na katika harakati hiyo jamii wameenda hatua, wametengeneza matroughs.
Naam.
Na wameinstall sasa magenerators ya kupiga maji kwenda kwa hizo matroughs. Wakipiga maji, wanapigia mang'ombe zao mchana. So zile kitu inasababisha shida hizi sana sana. Wanyama wa pori kama tembo itakuja wakati ya usiku. Ikikosa hiyo maji, itaangalia kwa sababu hii mnyama inajua kunusa harufu ya maji. Sasa itafuata, kama ni pipes, zitafuata mpaka ijue hii pipe imetoka kwa source ya maji wapi na mahali gani iko maji.
Naam.
So katika harakati hiyo, kama imekosa maji pale kwa trough, itabidi avunje. Na hizo ndio inasababisha mgogoro katikati ya wanyama na binadamu.
Naam.
Pia pili,
naam,
population imeongezeka. Zile sehemu ambazo haikuwa na binadamu mbeleni, sasa watu wamepata nafasi ya kuketi kwa hizo masehemu. So utapata mnyama kama tembo inajua mahali ilipitia, hata kama ni mwaka 20 uliopita, hapo ndio mahali itapitia. Kama kuna nyumba, labda hiyo nyumba tu itahepa kidogo, lakini ikienda ikisonga pale mbele, itafuata ile nyayo yake tu ya zamani.
naam,
So population imeongezeka ya binadamu. Hiyo ndio pia inasababisha mgogoro. Pia kilimo.
Naam.
The Maa community tangu zamani hawakuwa wakulima hii ya kupanda mimea. But lazima mtu ajidumu kwa maisha yake. Kama mtu anataka kuboresha maisha yake, huwezi ukaangalia tu line moja ya maisha.
naam,
Kiangazi ikitokea kama saa hizi, na wewe uko na maji yako, umefanya vile inatakikana, shamba uko naye mzuri, unaweza opt pia ufanye kilimo, upande mimea.
naam, Naam.
Sasa katika hii harakati ya kupanda mimea, inategemea hii mimea umepanda kwa jinsi gani. Mimea unaweza panda na hakuna kinga. Kinga inamaanisha haina fence ile inaweza deter, okay, hao wanyama kuingia kwenye hiyo mahali shamba iko.
Okay.
So hiyo pia inasababisha mgogoro katikati ya binadamu na wanyama.
Basi msikilizaji wangu, umeweza kusikia afisa kutoka shirika la kuhifadhi wanyamapori, Bwana Ochola, ambaye tuko naye hapa studioni. Msikilizaji wangu, endapo utakuwa na swali, 0746 079 244. Kwa miaka mingi sana, wananchi wamekuwa wakilalama sana ya kwamba wanyamapori wanakuja kuharibu mimea zao, mara fisi ama labda simba ama chui imeweza kuja ikakula mifugo zao. Lakini leo tuko studioni na afisa ambaye anasimamia entire county ya Kajiado, Bwana Ochola, na anatueleza wazi vile kila kitu huwa inafanyika. Bwana Ochola, umesema story ya fencing na najua kuna aina mingi sana when it comes to maswala ya fencing. Labda unaweza elimisha msikilizaji wangu wakati anapofanya fencing, especially zile maeneo ambazo wanyamapori wanapenda kuzurura sana, ni what type of fencing wanafaa kuweka ili pia hata hao waweze kuwa safe na mifugo zao?
Unajua Bwana Victor, hii mambo ya fencing inategemea, kwa sababu inategemea vile nguvu ile uko nayo.
Naam.
Na fence, baadhi ya fence mingi ile nimewahi ona hapa Kajiado, sio fence zile zinazozuia tembo kuingia shamba.
Naam.
Kwa sababu fence ya kuzuia tembo ni labda ufence shamba lako vizuri na uweke umeme, hiyo itazuia. Lakini mara mingi tunapata fence ile ziko hapa ni mambo ya barbed wire pamoja na chain link.
Naam.
Chain link ukiweka hiyo ni kama hakuna kitu itazuia tembo pale. Ya itazuia hizi wanyama wadogo wadogo, lakini tembo kwa sababu ndio kero hawezi ikazuia.
Naam.
So ni lazima uki-opt kuweka ua, lazima uweke na umeme.
Naam.
Hiyo ndio sasa utasema ume prepare shamba yako kiwango ya kwamba tembo haitaingia ndani.
Naam. Wow.
Yes.
Wow. Msikilizaji wangu, basi wacha tusikie sauti ya gavana wa kaunti ya Kajiado wakati alipokuwa anazungumzia swala nzima la migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Hapa sehemu tuliyoko ya Kajiado South ni mahali utalii ndio jambo kubwa ya wananchi, na mvua haijapatikana kwa miaka zilizopita, miezi zilizopita, wanyamapori wamekuwa kwa mashamba za hao wananchi. Sasa ningependa kuagiza watu wa KWS kwamba kwa sababu ya kiangazi, msiwawekee watu wetu vikwazo huko Tsavo kufungia ng'ombe zao, kwa sababu miezi zilizopita hao ndio wamekuwa wakibeba wanyama wenu. Ni wakati wa kurudisha mkono, kuhakikisha kwamba ng'ombe za hao Wamaasai wameweza pia kuishi na wanyama vile wanyama wenu wanaishi na wao ndani ya mashamba zao. Hiyo ndio ujirani mwema, na hiyo itarahisisha mambo ya amani tunapoenda uchaguzi, kwa sababu hatungependa twende uchaguzi watu wetu wakilia, alafu muwaambie wachague serikali. Nyinyi KWS mkiwagonga wao wanasema ni serikali inawapiga na hawatawapigia nyinyi kura. Juzi juzi chakula ilipeanwa Northern Kenya. Basi Southern Kenya, mahali tulioko hapa, watu wanahitaji chakula na msaada wa serikali, msaada ya chakula, msaada ya maji, na serikali kuwa karibu na watu wake wakati huu mgumu wa kiangazi. Mpaka sasa haijanyesha, zaidi ya mwaka moja haijanyesha sehemu hii, na ndio sababu nataka kuwaomba serikali yetu kuu ikiongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, na hata sisi serikali ya kaunti tutafanya kile tunaweza kusaidia hao wananchi. Ndio sasa basi amani ikuwe wakati wa siasa na mambo ya kura kuwa rahisi.
Haya basi, hivi majuzi gavana wa kaunti ya Kajiado Bwana Joseph Ole Lenku aliomba hifadhi na mbuga za wanyamapori kuwakubalia wakazi kwa kuwalisha mifugo wao, jinsi ulivyosikia hapo Bwana Ochola. Je, inawezekana?
Bwana Victor, sitaki kudanganya wananchi.
Naam.
Mbuga za wanyama wa pori wa Tsavo, hivyo ndio mimi najua inapakana na the Maa community.
Yes.
Hata rais hawezi peana kibali ya domestic animal kuingia ndani ya park. Haiwezekani. Yes. Nataka wananchi wajue mbuga ni mahali restricted. Hatakikani ng'ombe ama livestock ichanganyane na wanyama wa pori ndani ya
Sababu unapata lishe inakuwa kidogo na
mahali pazuri ya kupeleka mali yao ni mahali fulani.
Naam. Naam.
Kwa sababu pia unajua ni jamii ya kuhamahama.
Naam.
So hata saa hizi mimi najua ng'ombe mingi imehamishwa, zingine zimeelekea upande ya Narok, zingine zinaelekea upande ya Kurumani.
Naam.
Na zingine pia kwa sababu Coast, nilisikia juzi hapa awali ya kwamba wengine pia wanataka kupeleka ng'ombe yao mpaka huko Coast, huko upande ya Mombasa, kwa sababu huko ni nyasi tele, mvua inanyesha na it is evergreen.
Naam. Naam. Yes.
So Siwezi nikawaeleza wenyeji ati peleka ng'ombe yako mahali fulani. Hawa ndio wanajua taratibu na wanajua mahali lishe iko.
Lakini wakae mbali na mahali pa wanyamapori.
Mahali popote
Mbuga za wanyamapori wakae mbali nazo.
mbuga za wanyama ya pori wakae mbali ndani, kwa sababu wakienda pale watashikwa, watapelekwa kotini, watakuwa wanapigwa fine kila wakati, na hiyo ni hasara kubwa sana kwa jamii kuliko sasa upeleke ng'ombe upigwe faini, kwa sababu ni kitu hao wanajua, si ati wajui, wanajua mpaka iko, eh?
Naam. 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 Naam.
So wewe ukipeleka ng'ombe pale utasikia KWS kila siku wanakimbizana na jamii na wanashika, wanapeleka kotini, wanapigwa fine.
Shukran.
So wakae tu mbali na pori na wanyama nini na mbuga.
Naam.
Kama kuna sehemu ingine kama alternative yao wapeleke, lakini sio mbuga.
Asante.
Yes.
Swali lingine ni kwamba waathiriwa wa migogoro baina ya wanadamu na wanyamapori wameweza kuangaziwa katika kaunti ya Kajiado, ikizingatiwa kuwa hivi majuzi kuna familia zilizoahidiwa fidia baada ya kuwapoteza wapenda wao. Labda hii swala ya fidia, process ni gani ndio mtu aweze kukua qualified kupata fidia ama compensation?
Hiyo ni swali mzuri sana Bwana Victor.
Naam.
Na nafikiri kukuja kwangu hapa leo nataka nielimishe jamii ndio waweze kujua jambo ilipotokea, step ya kwanza atachukua ama hatua ya kwanza atachukua ni gani?
Naam.
Hatua ya kwanza, jambo ilipotokea, upige ripoti kwa ofisi ya Kenya Wildlife Service. Hiyo umeripoti ya kusema ya kwamba kuna kitu kama hii imetokea na imetokea kwa shamba lako ama kwa maeneo yako, uripoti kwa ofisi ya Kenya Wildlife Service. Kutoka hapo, step number 2, ofisa wa Kenya Wildlife Service watatumwa. Kwa Kisungu tunasema wanatumwa kuenda kufanya verification, wajue ni nini imetokea, ni shamba zimeliwa ama nini mali yao kama mbuzi, ng'ombe, kondoo zimewawa, or binadamu ameumwa na nyoka ama amepigwa na chui ama amewawa.
Aha. Aha. Naam.
So ni lazima ufike kwa ofisi ya KWS upige ripoti. Baada ya ripoti, ni ofisi wa KWS sasa watume maofisa wao waende kwa ground.
Okay.
Hiyo ni step number 2.
Two.
Step number 3,
Okay.
vile uliripoti kwa ofisi wa KWS, ni lazima pia polisi wajue. Let's take for example, binadamu amepoteza maisha, sio ni jambo polisi ni lazima wajue.
Naam.
Wakishajua watabook kwa OB yao. So nataka wananchi wanielewe vizuri sana vile taratibu inaenda mpaka mwisho.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kupiga ripoti kwa ofisi ya KWS ya kwamba jambo imetokea.
Yes, jambo imetokea.
Ya pili, KWS watatuma maofisa kwa ground for verification, ili kuhakikisha kwamba kweli imefanyika na hasara ambayo imepatikana ni kiwango fulani.
Yes, kabisa. Sawa sawa, mpaka hapo tuko sawa.
Mpaka hapo tuko sawa. Number 3.
Namba 3 nimesema vile alireport kwa KWS, ni lazima pia wareport kwa polisi.
Yes. Ndio mtu akuwe na occurrence book.
Yes, ukawa na occurrence book ya kwamba jambo hili lilitokea, yaweze kujua.
Yes. Okay.
Step sasa ya nne sasa ni kujaza ile form tunaita compensation form.
Ya nne sasa. Okay.
Hiyo compensation form si tayari officer wa KWS wameenda wameverify. Wakati sasa anajaza compensation form, lazima hiyo compensation form kuna mahali OB ya polisi, kuna mahali imeandikwa mpaka ujaze OB ya polisi.
Naam.
Hiyo OB ya polisi pamoja na ya KWS itajazwa hapo.
Okay.
Alafu we have local administrations on the ground. Si tuko na machifu na assistant chief.
Yes.
Ni lazima huyo mtu aandikiwe barua kutoka kwa chief. Hii barua ya chief itaeleza sisi ni mnyama gani ilihusika.
Aha.
Sawa sawa. Na kama ni yani tumesema ni mnyama ambaye ilihusika na the owner, mwenye mfugo, lazima tujue mwenye mfugo ni Victor ama ni fulani.
Yes. Mwenye mifugo.
Hapo ndio mahali pia kero inatokea.
Aha.
So utapata Mtu yule anajaziwa hii kitu saa zingine hajafika kiwango ya kuwa na kitambulisho.
Aha.
Na when it comes to compensation, yule mtu anatakana apate that compensation. Mara mingi utasikia wanaandika the next of kin. Na mahali sasa mtu amefikisha miaka ya kukuwa na kitambulisho, yeye mwenyewe inatakana sasa ajaze form na pesa ikuje kwako, kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye amepoteza mali, sio next of kin.
Naam. Kweli.
So hizo vitu zote ikishafanyika, umejaza compensation, umejaza kila kitu. Kama ni mimea, ni lazima kuna mahali officer wa agriculture atahusika.
Atahusika.
Na sio mimi nitakupelekea wewe, wewe mwenyewe upeleke form kwa wahusika wote, all the relevant offices wale wanatakana wajaze hiyo form. Kama ni mimea, kama ni kifo, kama ni mambo ya property, hizo vitu zote ni lazima. Mahali mimi najua inaleta utata kubwa. Kama mtu amepoteza maisha, yale inatakikana ujaze kwa form. Lazima hiyo form ikuwe na postmortem report ya kueleza ya kwamba huyu jamaa alikufa kwa sababu ya injury aina fulani. Hiyo ni lazima kuwe naye. Lazima kuwe naye. Alafu pia ni lazima kuwe na barua ya hospitali.
Okay.
Yes. Utapata mara mingi mtu ameumwa ama mtu ameenda hospitali.
Naam.
Na vile unavyojua, jamii kama hawa wanapenda sana miti ya kienyeji, ile tiba ya kienyeji.
Ya kinyumbani.
Ya kinyumbani. Sasa mtu akitibiwa kinyumbani, mahali gani atapata receipt?
Ni kweli.
Yes.
Ama pata barua kutoka kwa daktari.
Mahali gani atapata barua kutoka kwa daktari? Kwa sababu yule alimtibu hatambuliki. So vitu kama hizo ndio sasa inazuia hata hiyo compensation form kuendelea.
Naam.
Utapata wewe unataka hii documents hii, anakuambia hii mtu alitibiwa na ile njia ya kienyeji. Hii haiwezekani. Yes. So ni lazima arudi atafute hizo vitu. Sasa tukishajaza hiyo compensation form, ikuwe kila kitu, zile mambo zote zinatakana ifanywe zimefanyika, zinaletwe kwa county level.
Okay.
Kutoka hapo tunaelewana?
Tunapatana kabisa.
Tunapatana kabisa.
Mpaka hapo tuko sambamba.
Kwa hivyo tunaweza endelea.
Tuendelee.
Sasa forms zimeletwe.
Naam. Kwa ofisi yako sasa.
Kwa ofisi yangu sasa.
Okay.
Mimi mwenyewe nitapitia page by page. Verification form nipitie, kwa sababu form ni mbili. Na hakuna moja tunaweza sema ati sio muhimu. Verification form ni muhimu, alafu compensation form pia ni muhimu.
Naam.
Kwa sababu verification ndio inaeleza kama ni mambo ya hectares, tutasema ni hectares ngapi.
Naam.
Kama ni fence, ilikuwa ni fence ilifensiwa na njia aina gani. So mambo kama hizo ziko.
Okay.
Na kabla sijatoka kwa hiyo jambo, ningependa wananchi wajue forms ziko aina mingi. Form ya death na injury ni moja. Alafu iko form ya mimea. Unanipata?
Ambao umesema afisa wa agriculture lazima ahusike.
Yes. So hizo forms zote sisemi ati yule mtu ameathiriwa atatafuta sehemu zingine. Form tuko nazo kwa ofisi.
Zote.
Sisi wenyewe ndio tutapatia form.
Naam.
Na tunajua ni form gani anatakana ajaze. Kama ni mimea, tutapatia form ya crop.
Naam.
Sawa sawa?
Naam.
Kama ni property, iko form ya property. Kama ni death, iko ya death. So hizo forms tuko nazo. So hapo tutamguide namna ya kujaza sasa compensation form. Ndio sasa yeye naye akitoka kwa ofisi ajue ya kwamba amefuata taratibu vile inatakikana mpaka mwisho.
Naam.
Sasa form imekuja kwangu. Katika county level, tuko na kamati, wale wanatakana pia waangalie hizo maforms, na chairman ama mwenyekiti ni county commissioner.
Okay.
Ikiwa county commissioner iko pale, police wamekuwa represented, tuko na county police commander ako, officer wa KWS ambaye ni county warden. Mimi saa hizo mimi ni secretary.
Mimi ndio secretary ya hiyo kamati.
Nakuelewa sasa. Sasa hiyo ni kamati ambayo inaangazia hizi maneno ya fidia, nini.
Yes, hiyo sasa ni kamati sasa inaangalia mambo ya fidia.
On the county level.
At the county level.
Wow.
Wakishaangalia, wapitishe hizo mafomu, na ningependa tu kuelezea wewe wale wanaketi kwa hiyo county ya
Hiyo kamati ya county.
Kamati ya county, mimi nimesema mimi ni secretary ya hiyo kamati.
Naam.
Alafu utapata four representatives wale wametoka kwa jamii.
Naam.
Sawa? Na kama ni mambo ya hospitali, mpaka utapata medical person amekuwa represented. Ni kweli?
Yes.
Mtu ya agriculture mpaka akuwe pale. Mtu ya livestock mpaka akuwe pale. So hiyo kamati imerepresent wale wa jamii wanaweza hitaji kwa kusaidia hawa kwa upande hiyo.
Ambao tunaita kwa lugha ya Kimombo the custodians.
The custodian. Yes.
Wow.
Yes.
So pale kwenye kamati sasa ndio kesi baada ya kesi, file baada ya file inafunguliwa.
Ndio hiyo. Hapo sasa kwa kamati utapata mwenyekiti anaelewa, kwa sababu hii ni kitu wamewahi fanya muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Wanajua ni lazima hii ndio compensation form ipite, eh? Ni lazima hii na hii na hii na hii ipatikane.
Naam.
Na wakishamalizana naye, hizi form zote tunatuma kwa ofisi yetu ya Nairobi headquarter. Kutoka headquarter, hawa pia watapitia zile, inaweza kuwa ni macho ya watu wa county hawakuona. Pia wakipitia waone kama kuna kasoro iko mahali, watarudisha. Zile wamerudisha pia turekebishe, ndio alafu pia turudishie hawa. But we are trying our level best la kwamba zile forms zimetoka sasa kwa ofisi at the county level, tuhakikisha kwanza imepita kichungi. So that ikienda imeenda. Sababu hizi vitu imeleta kero mingi sana.
Naam.
Inafika, mtu amefanya vile anatakikana, inaenda inaishi. Sasa mtu anafikiria ni ofisi ya Kajiado ndio analipa. Ofisi ya Kajiado huwa hailipi.
Naam.
Hata KWS headquarters Nairobi, Lang'ata, huwa hawalipi.
Naam.
Hizi vitu zinalipwa kutoka kwa ministry. Ministry of Tourism and Wildlife.
Ambapo Mheshimiwa Najib Balala ndio waziri pale.
Najib Balala ndio CS.
Naam.
Yes. So pale pia hizo vitu itapita tu mchujo kama kawaida. Zikipita, zile zimepita mtihani. Sasa ni kazi ya sasa ni MPs waketi pale, wapitishe sasa mswada ya kulipa hizo mafidia.
Wow.
Yes. Hiyo ndio sababu unaona hizi vitu zinakaa.
Wow. So ni process.
Ni process. Si ati nimekuja kwa studio ya Victor, kesho nikitoka nalipa ma compensation ile ililetwa leo.
True.
Yes.
True. True. Tumeona the same thing imehappen kule Masimba, ambapo kumekuwa na vurugu baina ya wanyamapori na wananchi, na tuliona mpaka Mheshimiwa Waziri Bwana Matiang'i aliweza kufika pale ambapo aliweza kutuliza hali hiyo. So kwa hivyo tunashukuru sana Bwana Ochola kwa kuweza kufika kwa studio, kwa sababu hii ni mafunzo ambalo tumekuwa tukingojea sana, msikilizaji wangu, tuweze kuelezwa. Unajua, wakati unapoelezwa na afisa kutoka shirika husika, kuna vitu mingi sana ambao unajifunza. So kwa hivyo kama uko na swali kwa Bwana Ochola, nambari zangu za studio 0746 079244. Naona SMS mbili zimeweza kuingia, nitazisoma baadaye, lakini kabla nisome, wacha tusikie kuhusu huyu mama ambaye anasema kwamba yeye pia aliweza kuumia.
Kwa majina yangu ni Sandoti Mbau, mkazi wa Olepolos. Mimi ni mjane na mimi ninalalamika juu ya mifugo yangu ambayo zimeharibiwa na wanyama. Nina ushuhuda kuwa KWS walikuja, wakakuja kushuhudia, wamekuja na makameras yao, wakapiga hizo mapicha, wamepiga hizo mifugo zote, wakaona, wameshuhudia na macho yao. Na mimi nimeenda kukaa kutulia, venye walikuwa wameniambia nijaze hizo maforms, niwaletee huko Kajiado, nimejaza kila kitu. Nimekuja kukaa kuvumilia, kuongojea usaidizi yao, lakini sijapata usaidizi yoyote. Kwa hivyo tafadhali, sijui ni nini imezuia. Tunaomba tafadhali sana mje mtusaidie. Hiyo ndio benki yetu ambayo tunayetegemea. Mimi niko na watoto ambayo wanasoma shuleni, niko na kijana kwa university, watoto wa secondary na wa primary. Mimi sina kitu ingine yenye ninategemea isipokuwa ni hiyo mali yangu. Kwa hivyo tafadhali sana, nawaomba mje mtusaidie ama mtufuatie jinsi ambazo tutapata hizo mifugo yetu.
Asante tena sana. Hii ilikuwa ni jambo lilikuwa imetendeka pale Olepolos. Najua hiyo kesi iliweza kukufikia. Labda wewe mama, najua ya kwamba umeeleza vizuri kutoka hatua ya kwanza kupiga simu, ya pili maafisa kwenda kwa ground kuverify, ya tatu mpaka mahali imefika at the county level. So Bwana Ochola, labda kuna yule ambaye anakaa chini anajiuliza, na how long does it take? Inachukua muda upi ya sisi ambao tumeathirika kuweza kupata fidia? Na je, kuna watu ambao wameweza kupata fidia?
Yes, Bwana Victor, kuna baadhi ya watu wamewahi pata fidia.
Naam.
Na vile unavyosema, wakati ile mambo ilitokea upande ya Masipa, nafahamu na naelewa vizuri CS Matiang'i alikuja na kuna vile alieleza wananchi.
Naam. Naam.
Na jambo ningependa wananchi wajue, kama ilisemekana ni pesa fulani ilitolewa ya kulipa yale yote bado haijawahi lipwa, haikuwa inalipwa Kajiado County peke yake, ilikuwa inalipwa the entire county, country I mean, the Republic, the entire nation.
Naam. Yes, the entire nation. Yes.
Mahali popote compensation zilitoka. But mpaka saa hizi mimi watu huwa wanakuja kwa ofisi wangu kuuliza, "Bwana Ochola, wewe ndio warden wa Kajiado.
Naam.
Tuliambiwa ya kwamba pesa ilitolewa ya kulipa fidia, imefikia wapi?" Bwana Victor, pale kwa ofisi yangu mimi nikishatuma forms za compensation kwa KWS headquarters, ambao KWS headquarters pia wametuma mpaka Nairobi, mimi ile kitu nabaki naye pale ni record ya kuonyesha ya kwamba Bwana Victor aliumia ama Bwana Victor alipoteza mfugo kiwango hii na anangojea.
Naam.
Sasa pale ikishafika headquarter pia kuna mahali itafika kama kwa ministry, kuna forms ambazo zitakuwa approved kutoka pande ya ministry pia.
Naam.
We will get a reverse communication ya kusema these are the forms that we have approved for payment.
Naam.
So sasa mtu akija kwa ofisi yangu, yale mimi naweza elezea ni ya kwamba kwa record yangu inasema nini, form yako yote ilipita mtihani na wewe ungoje pesa.
Naam.
Pesa ikishaingia account ya mtu, mimi kama warden sitajua ya kwamba Victor alipokea pesa ya fidia kwa account yake.
Naam.
Ni wewe mwenyewe utaenda, kwa sababu wakati ulituma fomu yako kuna details ya bank yako, utakuwa unaambiwa peana bank details zako mahali utataka pesa yako sasa iende.
Naam.
Kwa sababu ikitoka kwa ministry, ministry hajui wewe, hawezi kuja pesa in form of cash akuje alipe wewe individually, mpaka pesa ipitie kwa account yako. Mimi kama warden sasa nitajua tu pesa imeingia kwa account ya Victor kwa sababu gani? Pesa ikiingia kwa account yako, kama ni pesa kubwa kama milioni, ni lazima uulizwe hiyo pesa imetoka wapi.
Naam.
Bank hawatakupatia hiyo pesa. Sasa hapo ndio mimi kama county warden nitajua. Na nikishajua wewe mwenyewe umekuja, umetoka bank, umepata pesa yako iko kwa account, ile kitu mimi nitakufanyia, nitakuwa nakuandikia tu barua kutoka kwa ofisi yetu ya kusema hiyo pesa umewekewa kwa account yako, ni kwa sababu ya ABCD.
Naam. Aha. Kulingana na ile report.
Fidia. Yes.